Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Naam. Tuendelea darasa kitabu cha Ghayat al-Ikhtisar au Ghayat at-Taqrib, tuko katika faslu fi bayani najasati wa izalatiha, tuko katika faslu ya kubainisha najisi na namna kuiondosha ile najisi. Zitatajwa najisi ambazo tutazijua kwamba hizi ndio najisi, na hebu ondoka, na pia baada ya kuzijua hizo najisi vipi namna ya kuondosha, pia tutaelekezwa. Naam, amesema hapa wa hadha alfaslu, na fasli hii madhkurun fi baadhi an-nusakhi qubaila kitabi salah. Fasli hii imetajwa katika baadhi ya nuskha nyingine, nafahamu qubaila kitabi sala, imetajwa mbele kabla ya kitabu cha sala, yani kabla kuingia ule mlango wa sala, kitabu sala imetajwa hii. Tayib, akasema wan najasatu lughatan ash-shay'u almustaqdar, au unaweza kusema almustaqdir. An-najasatu wan-najasatu na najisi lughatan, katika lugha ya Kiarabu ash-shay'u almustaqdir, kitu kilio kichafu, au ash-shay'u almustaqdar, kitu kilofanywa kichafu. Kila mtu akiona kitu anakiona ni kichafu, ndio najisi katika lugha. Aliposema kwamba hii fasli imetajwa katika nuskha nyingine mbele ya kabla, mbele punde ya kitabu cha sala, maana yake nini? Bila fasli. Yani kwanza imetajwa hii katika nuskha nyingine, kisha imekuja kitabu sala katika nuskha nyingine. Sijui nuskha hii tulionayo sisi baada hii ondosha najisi, kuna hapa imekuja faslu fi ahkam alhaid, unaona ambayo. Kwa hivyo nuskha nyingine ikitoka fasli hii tu inaingia kitabu sala. Sawa? Naam. Ndio kasema humu ndani ya hasha Sheikh Ibrahim Bajuri rahimahullah, wa qawlu madhkuru fi baadhi nusakh, yani qabla kitabu sala ay qablahu bila fasli, kabla kitabu sala bila fasli. Kitoka hii tu mambo ya najisi unaingia kwenye kitabu sala. Kwa hivyo anasema fayakunu baada fasli alhaidhi, inakuja hii fasli tulionayo hii inakuja baada ya fasli ya haidhi, lakini kwenye hii nusa tunaonayo sisi tuna hii kwanza, kisha ndio inakuja hiyo fasli ya haidhi. Tuko Na hii kubali Ni ismu tasghiri. Aliposema qubail ismu tasghiri, yani jina linalofanya kitu kichache. Tunasema mara nyingi kuna jina inaitwa ismu tasghiri kama Huraira, kijipaka, ismu tasghiri. Paka anaitwa Hira. Sawa eh? Kama mtu anaitwa Salim, geuza ile jina anaitwa Sulaimi, kijisalim. Yupo hapa. Haya. Ndio anasema taskhiru qablu maana wa zaman al-qarib, zaman kwa karibu, kabaidi taskhiru buaidi, lakini kwa baad bu'd buaidi sasa kwa طيب. Basi amesema wanajasatu, na najisi lughatan, katika lugha shay'ul mustaqdir, unaweza kusema hivyo ash-shay'ul mustaqdir, kitu kilichokuwa kichafu, au ash-shay'ul mustaqdar, kitu kilichofanywa kichafu. Sawa eh? Ukiitia fataha itakuwa ismu maf'ul, ukiitia kasiri dhali itakuwa ismu fa'il, ismu fa'il. Ash-shay'ul mustaqdir au ash-shay'ul mustaqdar. Ash-shay'ul mustaqdir maana kitu kilo kichafu, ash-shay'ul mustaqdar kitu kilofanywa kichafu. Sawa? Na walau tahiran, japo kwamba ni tahara katika sheria, katika lugha. An-najasa katika lugha, hata kama kitu tahara, kitu kilofanywa kichafu. Kalbu saqi, kama mate. Mate haya uchafu, yakitoka tu mdomo ndio kwa uchafu. Lakini mate haya wenye ndoa wakistarehe kwa midomo yao si uchafu. Unafahamu? Si uchafu. Akitembea akitoka kwenye kinywa hichi akaingia kwenye kinywa hichi, akatoka huko akaingia huku, si uchafu. Ndio tunasoma eh? Ukaona mbona kaingia kwingine, ndio kwenye vitabu vikubwa ule hivyo, si uchafu. Unasema mambo huku mate machafu, sasa huku tufanye mbona si uchafu? Ikiwa yanatembea kutoka mdomo kwenda kwenye mdomo mwingine, ama akitoka nje akiarudisha mtu ndani, fanya uchafu na hata kama yeye mwenyewe yake mwenyewe anafanya uchafu. Hawa watoto hao sikia hao, hebu kaondosha shetani sana watoto hao. Anasema kalbu saki kama matu wal mukhat, na makohozi, wal mani, na manii. Haya yote yakisha kutoka akawa nje, basi shakuwa uchafu. Sawa? Lakini akitoka huku manii yakiingia huku yakatunga, sio uchafu. Unafahamu eh? Akitoka huku akiingia kutunga, akitoka kwa ule mwanamke uchafu. Sawa? Ndio anasema wa in kana hadha laysa najasatan, japo kwamba hii si najisi shar'an, kisheria. Manii si najisi, makohozi si najisi, mate si najisi. Ndio akasema fal maana lughawiyu, kwa maana ya kilugha aamu, imeenea min almaana shar'i, kuliko maana ya kisheria, kama huwa alghalib alkathir. Tayib. Wa shar'an, na katika sheria, kullu ainin, kila kitu, kila kitu, tanawuluha, kukitumia kitu hicho, kila kitu eh. Wa shar'an, katika sheria, kullu aini, kila kitu, haruma tanawuluha, haramu kukitumia kitu hicho, ala al-itlaqi, kwa kuachilia, ala al-itlaqi, kwa bila qaidi, sawa ikiwa kingi au kidogo, ndio maana yake ala al-itlaqi eh, sawa ikiwa kingi au kidogo. Ala al-itlaqi maana bila qaidi, bila kutiwa kifungo, kumaanisha kwamba ikiwa hivi ndio itakuwa najisi, ikitokuwa hivi si najisi. Sawa, ikiwa kidogo, ikiwa kingi, hii ni najisi hukumu yake. Naam. Wa shar'an, na katika sheria, kullu ainin, kila kitu, haruma tanawuluha, haramu kutumia kitu kama hicho, ala al-itlaqi, kwa kuachilia, Halat al-ikhtiyari, katika hali ya khiyari, katika hali ya khiyari. Nimesahau katika mwanzo sisi uzuri tuipite ile matni ile, mafahamu eh? Uzuri kuipita ile matni. Nasema kullu ma'iin, kila kitu cha maji maji, napita matni ile Ghaya. Wa kullu ma'iin, kila kitu cha maji maji, kharaja min as-sabilaini, kilotoka katika njia mbili, ya mbele ya nyuma, najisun, hukumu yake ni najisi. Illa almaniya, isipokuwa manii. Manii sio najisi, sawa. Haya basi, hiyo ndio darasa yetu itakuja itakayoshuka kwenye sherehe hiyo hiyo, ibara jumla yetu tulisoma eh. Huko mbele wa ghuslu jamila bwali, huko utakuwa tena bado hatutofika kwa leo inshallah taala. Haya, naendelea pale pale tulipofika. Basi wa shar'an, katika sheria, kullu aini, kila kitu, haruma tanawuluha, haramu kutumia kitu kama hicho, ala al-itlaqi, kukuachilia, ala al-itlaq, yake kukusudia sawa, ikiwa kidogo ikiwa kingi. Na kutumia kwenye vipi? Anasema ai taatiha aklan au sharban au ghairihima, kukitumia kula au kunywa au kwa namna nyingine yoyote ile, sawa. Wa kharaja, na imetoka bidhalika, kwa hilo, ma la yahrumu tanawuluhu kalkhubzi wa nahwi fa innahu tahir, imetoka kile ambacho si haramu kutumia kama mkate, mfano na mfano mkate. Kwa sababu nini? Mkate kwa tahara, sawa eh? Kitu kilichokuwa najisi ni haramu kutumia, mkate si najisi, sawa eh? Tayib. Wa qawluhu ala al-itlaqi muta'alliqun biharuma wa maana al-itlaqi adamu at-taqyid bi qillatin au kathratin, mafahamu eh? Kosekana kufungamanisha kwa uchache au kingi, maadamu ni najisi, sawa, iwe kidogo iwe nyingi, ni haramu kutumia kitu kama hicho, sawa eh? Tayib. Naam, anaposema halat al-ikhtiyari, katika hali ya khiyari, halat al-ikhtiyari, katika hali ya khiyari. Wa in ubiha fi halati al-ittirari, japo kwamba imehalalishwa katika hali ya kudhikika mtu, kalmaitati, kama maiti. Kuna wakati maiti mzoga, umefahamu eh? Mzoga ule, hii nini hii, mbuzi kafa au kachinjwa kinyume na sheria, hukumu yake ni najisi. Tumefahamiana eh? Hukumu yake ni najisi. Lakini mtu akawa amedhikika, ana njaa na rohoni ataka kumtoka, basi sheria imemruhusu ale hii nyama iliyokuwa ya mbuzi aliyokuwa amekufa ambayo ni najisi, kwa kiasi cha kuweza kuzuia ramak asije akafa, sadul ramak asije kuzuia kwamba asije akafa. Sio tena kwamba mbuzi kafa na yeye ana njaa, amchune, amtengeneze, amtinde na tanuri tena aondoke naye mbuzi mzima ale. Mfahamu eh? Achukue kiasi, atengeneze, aoshe, achome, kama atakunya supu nini, mradi ale cha kuzuia yeye asife, kwa sababu ile njaa ilimshika. Na ikiwa sio njaa ya kutaka kumtoa roho, pia hakuna haja kula. Si anaweza kuvumilia bwana? Naam. Haya. Ndio kasema wa in ubiha fi halati al-ittirari kalmatati, hata kama imehalalishwa katika hali ya kudhikika mtu kusongeka, kalmaitati, kama maiti, Ndio anasema fal ittiraru, kule kudhikika, inama abaha tanawuluha wa lam yukhrijha min an-najasa. Abaha tanawalaha, imehalalisha kule kudhikika, imehalalisha nini kutumia, walam yukhrijha min an-najasa, lakini haikutoa kwamba si najisi, hukumu yake imebaki vile vile ni najisi ile. Tufahamiana, eh? Sio kwamba vile imehalalishwa kwamba ale ili asijakatoka roho kwamba ati ndio inakuwa ni tahara. Imebaki hukumu yake ni vile vile ni najisi. Tuko imani? Haya masala hapa magumu kweli kweli. Lakini tukaenda hivi taratibu taratibu kifungu hichi ili tukielewe ndio itakuwa uzuri zaidi. Naam, kama ukipita juu kwa juu tu huko itakuwa haieleweki hata kidogo. Haya. Humu ndani amesema kama hii tena akasema fa hadha alqaid, qaid hii lilidkhali, kwa ajili ya kuingiza, la lilikhraj, sio kuitoa hukumu yake. Sio kama aliposema hii ala alitlaqi halat al-ikhtiyar, halat al-ikhtiyar. Haya, maa suhulati tamyizi, pamoja na wepesi kuweza kupambanua. Maana vipi? Hii yote ni najisi, imenajisika hii, huwezi kutumia chakula. Kama mnyama kafa mwenyewe, unafahamu? Na haja na njiwa kafa, najisi, huwezi kushajulikana moja kwa moja hii ni najisi. Lakini kuna najisi nyingine wala huwezi kuipambanua ukasema ile sehemu kwamba utaipata twara, yote ni najisi ile. Sasa hapa alafu akasema maasuhula tamiz, pamoja na usahali, yani wepesi wa kuweza kuipambanua. Hapo ni haramu kuitumia. Unaweza kuipambanua, usitumie ile najisi katika kula na katika kunywa, na ukaweza kupambanua hii najisi bwana, hata situmie, yuko tahara sawa. Lakini kuna pahala uweze kupambanua. Atapiga mfano Sheikh, maasula tamyiz. Asa ndani humu kasema mutaaliku biharuma, maki harumu fayadkhulu fi najasa, maki itaingia katika najisi dudul fakihati, wadudu wanaotoka ndani ya matunda, mafahamu eh? Nakata apple hivi nakata mara kujifunza ndani. Sasa wakati mwingine huwezi kukaa sasa, ushamwona mdudu ndani ya apple uko huku, itakuwa tabu sasa ulichambue apple kama unataka kufanya chauro, ulichambue apple ile hivyo, mkata mtu akala tu hivi. Sasa inasamehewa ile, lakini au ndani ya embe mara toka mdudu ndani, si ndio? Sasa hii sio kama si najisi, najisi lakini imesamehewa. Kwa sababu gani? Kuna tabu kupambanua. Unakule mara nyingine ndio unatafuna, anakwenda tumboni, wewe huna habari. Sawa? Masuhula tamyiz, hiyo ni haramu kutumia pamoja na usahali wa kuweza kupambanua, kwamba inawezekana kupambanua, usiitumie ile najisi katika kula au katika kunywa, basi ni haramu kutumia maadamu unaweza kuipambanua, kuitoa. Naam. Masuhula tamyiz mutaalliq biharuma fayadkhulu fi najasi dudu fakiha wal jubni, na wadudu wanatoka katika ile cheese ile, maana kile cheese inatoa wadudu, au maana kile hata siki ile, maana kile hata maana kile maziwa mtindi, mara amekaa anaweza katoka hata kijifunza ndani vidudu vidogo vidogo vile. Hukumu yake ni najisi, lakini imesamehewa kwa sababu huwezi kupambanua, itakuwa tabu sasa utoe upekure moja kwa moja moja mtoe. Wa nahwi maana mfano hivyo. Wa in ubiha tanawuluha, japo kama imehalalishwa kula hawa vijidudu viliotoka katika vitu kama hivyo, waliotoka katika matunda au waliotoka katika jubnu, katika mfano kama cheese jubnu.
Kwa sababu gani? Maa dhalika wa in ubiha tanawuluhu, hata kama imehalalishwa kutumia, maa dhalika, pamoja hivyo ni usri tamyizi. Kwa sababu gani? Uzito wa kuweza kupambanua. Sasa uingie ndani ya tunda uanze kupekura, au uingie ndani ya hiyo jubna uanze kupekura utoe vidudu, si tabu, sawa eh? Bihasbi shani. Wa in sahula bilfil, wakati mwingine pia inawezekana, lakini imesamehewa khilafan li baadhi mutaakhirin. La lihurmatiha, lakini uharamu wake si kwa sababu ya utukufu, kuheshimiwa kwake kitu kile, sio kwa sababu ya kuheshimiwa kwake kitu kile. Ai laysa tahrimi tanawulha, sio kwamba haramu kutumia, lihtiramiha, kwa sababu ya heshima yake, wa taadhimiha, na kuadhimishwa kwake. Walmuradu min alhurmati lihtirami wa taadhimi la lihurmati sharia. Wa hadha alkaidu li ikhraji maitati aladami, na hii kaidi kifungo hichi kwa kutoa maiti binadamu. Maiti binadamu inaheshimiwa, lakini si najisi. Mfahamu eh? Maiti ya binadamu inaheshimiwa, huyu mwanadamu kama ni maiti, ni maiti. Hapa akasema nini? Kullu ma kharaja min sabini, alafu hapa akazungumza kutu vile maiti kama wadudu, kataja. Je, binadamu ni najisi? Si najisi binadamu. Mfahamu eh? La li hurmati, si kwa sababu heshima yake. Ay laysa tahrimu tanawula, si haramu kuchukua lihtirami, kwa sababu heshima yake, wa taadhimiha, na kuheshimiwa jambo kama hilo. Walmurad min alhurmati, hurma yenyewe, heshima yenyewe, alihtiram wa taadhim imekusudiwa hapa, kuheshimu na kuadhimisha. La li hurmati sharia, sio haramu wa kisheria, sawa. Hii ni hurmati, sio haramu tuliozoea kwamba ni haramu. Hii hurma hii kwa sababu ya heshima. Ndio akapiga mfano wa hadha alqaidu li ikhraji maitati aladami, hii kifungo hicho kwa sababu kutoa maiti binadamu, kama saadhkuru sharih fa inna wa in haruma tanawuluha lakin hurmatiha, japo kwamba ni haramu kumtumia ule mwanadamu, huwezi kumtumia si kwa sababu ni najisi, kwa sababu ya heshima yake, sawa kwa sababu ya heshima yake yule mwanadamu na taadhim. Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad karramna bani adama, wallahi hakika tumemkirimu, tumemtukuza mwanadamu. Kwa hivyo kwa kukirimiwa hawezekana maiti yake ukaitumia njia nyingine, sawa eh? Tusitaka kusema binadamu amekufa huyu, tunaweza kumtumia tukamfanyia, haiwezekani, hata kama si Muislamu, sawa eh? Tayib, wala listakdhariha, wala si haramu hii. Manake hii inakuja katika kuvua ile aliposema basharan kullu ain haruma, na hii la manake la haruma li hurmatiha, mfahamu manake la, hii sio kwamba ni haramu hii, kwa sababu li hurmatiha, kwa sababu heshima yake mwanadamu, sio kwa sababu haramu, kwa sababu heshima yake. Wala listikdhariha, wala si haramu kwa sababu ya uchafu wake, uchafu wake. Haya, walaysa tahrim tanawula listikdhariha wa hadha alqaid liikhraji, likutoa manii wa nahwi, na mfano manii, min almakhat, katika makohozi, walbazaq, na mate, kama saadhkuruhu. Fa inahu wa in haruma tanawulu, haram kutumia, lakini listikdharihi, mfahamu, kwa sababu ule uchafu wake. Falaysa binajisi, lakini sio najisi. Mate, manii, makohozi si najisi, lakini haramu. Ushakuwa uchafu vipi tena unachukua mate unakula, au makohozi na bila midhali au manii, unafahamu eh? Haram. Na akataja mundani wa mahalu hurmati tanawulihi, na uharamu wa mahali pa uharamu kutumia vitu hivi vilivyotajwa, idha kharaja min maadinihi, ikitoka kwenye maadini yake. Fa innahu lam yakhruju al-makhatu min madinihi wa huwa al-anf, wala al-buzaq min madinihi wa huwa al-fam, lam yahrum tanawuluhu. Mate hayakutoka mdomoni, makohozi hayakutoka kwenye pua. Mtu anaye mafua fua ndani mo, mara kavutia kwa ndani kabisa, kafanya uchafu, hakufanya uchafu.
Fahamu eh? Si haramu maki sikafanya uchafu, lakini si haramu, hakufanya haramu. Au mate anamzunguka mdomoni kisha akameza, na ndio tulivyo, mtu mate maana anameza, kafanya bwana haramu, si haramu, lakini akitoka nje kisha akarudisha nje, katoa maji kisha akaanza kuramba, uchafu. Si kwa sababu najisi, kwa sababu uchafu ni haramu kufanya hivyo. Sawa eh? Haya mambo haya anafanya mtoto mambo kama haya. Jana alikuja kwenye maulidi hapo, kuna mtu mmoja akaingia kashughulika, anasokota vipopo vyake alafu anavita mdomoni, anasokota alafu anavita mdomoni, vina chumvi hivi sio? Nikawa namtazama nikamwona, nikaona katulia, nikamwachia. Angeendelea ningemkaribia. Sasa watoto kama vile wataka waambiwe. Sasa muda kiko kule mle ndani kwenye pua, kama kamasi kazivutia ndani, hayaambiwi haramu, au mate kameza hayaambiwi haramu, lakini akitoka nje kisha ndo akachukua akarudisha kwenye, itakuwa ni kwa sababu ya uchafu, itakuwa na haramu kufanya hivyo. Unafahamu eh? Anasema mahalu hurmati tanawuli idha kharaja min madini, akitoka katika madini yake. Hasa anasema ndani ya sherehe, wa idha lam yaqsid at-tabarruka kama khatib wali. Hawataki kabisa tu mambo haya. Anasema hichi kitabu kina raha sana. Wa mahali hurma, anasema wa idha lam yaqsid at-tabarruk, tena ikiwa hajakusudia kutabaruku, anasema kwamba mate imetoka nje. Unafahamu eh? Anasema huyu wali huyu mate yake mimi nakunywa. Kuna habari nyingi ndani. Kama khatib wali, kama makhatib wali, kama kohozi la wali wa busaqihi, na mate yake, fa innahu yajuzu tanawulu tabarrukan bihi, najuzu kutabaruku, unafaa kuyatumia. Unafahamu eh? Kule Hadhramoti siku moja Alhabibu Umar alioshwa mkono ni birika tasa ile, kashwa mkono na sabuni moshi, akatokeza mtu akalikamata ile tasa lile, yale maji akanywa, umefahamu eh? Akanywa maji, kashaosha mkono kwa sabuni bwana, na mtu akatokea akanywa. Sasa mtu aliokuwa na majidhubu na mambo kama hayo, wote una uchafu, alafu utasema no, alafu sabuni sasa tafuta balawi. Yeye ana itikadi yake, kanywa basi, hatujasikia kafa wala kaumwa. Sasa kama hivyo, na kuna habari kubwa zaidi kuliko hizo tutazisikia huko ndani inshallah taala. Fa innahu yajuzu tanawuluhu tabarrukan bihi, yajuzu kutumia kutabaruku. Ma lam yastaghfi nahwi ma'in wa illa jaza. Naam, wama lam yasil bihi al-istilzadhi kariqi halilatin wa illa jaza. Mate mtu na mkewe mwenyewe anastarehe, anaweza kufanya hivyo mtu. Na fi istidhari hadha tarikh. Na yote pamoja na kufanya hivi haijaondoka kwamba si uchafu, ni uchafu vile vile. Sawa? Ni uchafu vile vile, lakini sio najisi. Sawa? Naam. Wala liistikdhariha, ndio hiyo lidharariha, kwa sababu madhara yake, fi badani. Wala liistikdhari, wala sio kwa sababu ya kufanya uchafu wake, lidharari, kwa sababu madhara yake, fi badani, katika mwili, au akli, katika akili. Ay walaysa tahrimuha liajli dharariha fi badani au aqlin. Anasema hadha alqaidi li ikhraji alhajar, kutoa jiwe, nabati na mimea, albudhirrain, yenye kudhuru, bilbadani, katika mwili. Kuna mimea na kuna mawe. Vipi mtu atatumia vitu kama hivyo atie mwilini mwake? Nadhuru, na si kwa sababu ya kudhuru kwake manake, lakini ni haramu kutumia muda ikiwa italeta madhara ndani ya mwili. Sawa eh? Ndio anasema wala listikhdar, si kwa sababu ya uchafu wake, wala lidharari, kwa sababu ya madhara yake, fi badani, katika mwili, au akli, au katika akili. Kutumia vitu kama hivyo, mawe au kutumia nini, kuna mimea mingine katumia Inaleta madhara, ni haramu. Ndio kataja mundani falhajaru watinu, jiwe, udongo, wanabatati na mimea, asumia ilikuwa sumu, albudhira yenye kudhuru bilbadan, tahira tuko tahara, lakini itadhuru ikiwa atatumia itamharibu, itakuwa haramu. Wakadha almudhiratu bilakli kalufyun walzafarani walbanji walhashishi wajawzati tibi, hivi vyote hivi viko tahara hivi. Mtu anaweza kasali na bangi kwa mfukoni au kokeni kwa mfukoni, si najisi, lakini vitu hivi vinadhuru, haramu kuvitumia. Sawa? Kinyume na ulevi wa maji maji, kitia mfukoni itakuwa kasali na najisi. Siku moja msikiti Mabati pale, watu wengine wana adabu hata kidogo. Mtu kaingia na chupa za mvinyo kaziweka pale ndani, kaswali, alafu kasahau. Sasa za Mungu alipotaka kumtaharisha, kasahau ule mzigo, kaja kuonekana ndani chupa mpya ndani zina juice hizo, mkojo wa Firauni mkojo Ibilisi. Haya mambo ya shetani shetani, wanatembelea kwenye mambo ya shetani shetani. Sallallahu alaihi wasallam. Yaani Mungu akitaka kumfedhehi mtu bwana, hatari kwa kweli. Sallallahu alaihi wasallam. Vituko vituko hivi. Haya, tunakwenda. Wadakhala fil itlaqi qalilu najasati wa kathiruha, na imeingia katika najisi, katika ile neno itlaqi, qalilu najasati wa kathiruha, najisi kidogo na nyingi imeingia. Sio kama najisi kidogo hukumu yake kwamba si najisi, ni najisi hiyo, haifai kutumia hata kama ni kidogo. Sawa?
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Naam. Naam. Thumma dhakara al-musannif, kisha ametaja mtunzi huyu. Naam. Thumma dhakara al-musannif, kisha kataja mtunzi dhabitan, chenye kudhibiti linajas, kudhibiti najisi. Anaweza kusema linajasi, anaweza kusema linajisi, jimu anaweza kuitia fataha, anaweza kuitia kasiri. Sawa? Anaweza kusema najasu, anaweza kusema najisu. Tayib. Anasema thumma dhakara al-musannif, kisha ametaja mtunzi dhabita chenye kudhibiti linajasi, najisi, al-khariji, chenye kutoka min al-qubli, katika njia mbele, wa duburi, na njia nyuma. Biqauli, kwa neno lake amesema nini? Wa kullu ma'iin, kila kitu cha maji maji, kharaja, kimetoka, mina sabileni, mojawapo katika njia mbili, najisun, hukumu yake kipicho ni najisi. Chochote kitakachotoka katika njia mbili, mbele au nyuma, kikatoka kitu kimajimaji, jua kipicho ni najisi. Kisha mbele atavua. Huwa sadiku, na hii ni chenye, ni huwa, yani chochote kutoka hicho, ufahamu? Naam. Kodoa macho ndani kuna vitu msije viacha nimekusudia kuvitaja. Naam. Tayib. Aha, akasema hukumu yake ni najisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna hadithi Imam Bukhari hapa kaipokea. Faqad rawa al-Bukhari rahimahullah, Imam Bukhari apokea annahu sallallahu alayhi wasallam lamma jia lahu bihajaraini wa rawthatin, Mtume sallam anataka kwenda haja, akaletewa Mawe mawili na choo, lakini choo kikavu, akijulikani cha nani, cha mnyama. Choo cha mnyama kitakuwa cha binadamu kinaitwa ghaid, sawa, cha mnyama rotha. Akaletewa liyastanja biha, ili apate kuchamba kwa vitu hivyo alioletewa. Akhadha hajaraini wa radda alrawtha, akachukua yale mawe mawili, kile choo kakirudisha. Sababu gani? Sababu najisi, huwezi kutumia, sawa. Waqala hadha riksun, manake wariksu manake najisu, anasema hichi choo najisi, sawa. Watu hawajafahamu, ndio maana na ndo wakasomeshwa, ndio Mtume kaja na sheria sallallahu alaihi wasallam, wamemletea watu ndio hawajajua. Inawezekana wachukue uchafu tu moja kwa moja mpelekee tu, wameona kikavu anaweza kuchambia choo kama cha ng'ombe kikavu, cha ngamia kikavu. Tayib. Warawa Muslim annahu sallallahu alaihi wasallam qala fi hadithi al-qabraini, Mtume sana amesema katika hadithi ya makaburi mawili, amesema ama ahaduma fakana la yastabri'u min al-bawli, huyu mmoja katika wawili wale jamaa walikuwa wanaadhibu kaburini, Anasema huyu mmoja walikuwa hajitakasi na mikojo, akienda chooni anakojoa, hakikishi mikojo ishakatika, hairudi tena, haitoki, ita maji anatoka tu. Au inawezekana pia anasimama anakojoa wima wima, au kwa namna chungu mzima, kwa namna hajitakasi. Unafahamu eh? Pia ama amruhu, ama amri yake Mtume sana kumamrisha sana al-irnaini au al-irniyin, sijui nani hao, bishubri abwali al-ibli al-irniyin. Imedhihirika sasa hivi sijui ni wagonjwa hao, sio al-irniyin, sijui ameamrisha bishurbi abwali al-ibli, kunywa mikojo ya ngamia. Anasema fa inama kika nyingine kana litadawi, kwa ni kwa ajili ya dawa. Watadawi bin najisi jaizun inda faqdi tahiri. Mafahamu eh? Kutumia dawa najisi wakati kikosekana dawa, wakati wa kuemewa na mtu anahitaji dawa na imebainika kwamba najisi hii inafaa katika, basi atatumia. Ila khamri, khamri kwa namna yoyote haikubaliki kutumia. Na watu wanasema kuna ulevi fulani ule akiutumia kwenye pumu anapata nafuu. Hata siku moja atumie. Au mtu anakiwa anataka kutoka roho, anasema apate khamri. Khamri ndio itamzidishia hata kumaliza kumtoa roho. Mafahamu eh? Haiwezekani. Lakini hivyo hivi choo cha mwanadamu ni dawa, kikubwa na kidogo. Fahamu eh? Choo kikubwa, choo kidogo kile kapatwa mtu kama kanywa sumu, imekosekana dawa kabisa nini, ndio mkojo tu nini, dawa inazimua, atasalimika kidharura kama hivyo. Huyu kwenda hospitali hivyo na tuwa hivyo nini, akiwa hivyo ni dawa mkojo wa binadamu. Na choo kikubwa sio, nimesahau dawa kitu gani, nimesahau choo kikubwa pia, mzigo ule mzito pia ni dawa. Nimesahau dawa nini, nimeandika nayo kwenye daftari langu. Sijafungua siku kutazama, lakini hiyo choo kidogo sina shaka nayo, ni hakika ya dawa ya sumu. Ama ahaduhuma fakana la stabdinahu habari hivi. Kwa hivyo watadawi bin najisi jaizun inda faqdi tahiri alladhi yaqumu maqamahu, ambayo najisi kama hiyo itasimama makamu ile dawa iliyokuwa tahara. Wa maqaulu sallam, aneno lake Mtume sallam aliposema lam yaj'alillahu shifaa ummati fima haruma alaiha mahmulu ala alkhamri. Ama mtu hadithi, kuna hadithi Mtume sallam akasema hakujalia Mwenyezi Mungu pozo la umma wangu katika kile ambacho kimeharamishwa, juu ya kitu kama au kitu ambacho ameharamisha juu ya kitu kama hicho, Fa mahmulu ala alkhamri, hii asema inapelekea katika khamri, katika ulevi ule, shizi lile, tembo. Anasema mustathna min dhalika, huvuliwa katika hayo fadalatuhu sallallahu alaihi wasallam fa hiya tahiratun. Fadalatu ni zile haja zinazotoka tumboni mtu, choo kikubwa choo kidogo, za Mtume za salam ziko tahara. Tupo ala almu'tamadi, kwa kauli iliyokuwa mu'tamadi yenye kutegemewa. Lianna barakata alhabashiyya, mwanamke huyu Mwanamke anaitwa Baraka Habashia. Sharibat baulahu sallallahu alaihi wasallam, ameunywa mkojo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaunywa kama juisi, au sisi hapa kaunywa kama togo, hana wasiwasi. Jana siku hizi kwambia togo alijui togo. Unafahamu eh? Faqala lan talija naru batnaki, Mtume kamwambia yule mwanamke, kanywa mkojo wa Mtume sana. Mtume kamwambia lan talija naru batnaki, moto hautaingia ndani ya tumbo lako. Mkojo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda sahahahu Daraqutni, hadithi kaifanya sahihi al-Imam Daraqutni. Watu wengine kama kutaja Imam Bukhari na Imam Muslim, akitaja Imam Bukhari, kataja labda kataja mtu wa sokoni, sijui wa mchonga mbao bavuni huko mtaani. Maimamu wakubwa wamefuata hadithi nyingi kwa kweli wamezihifadhi na sanadi zake, alafu wacha Mungu, ulama wa kutegemewa, mpaka tuna vitabu Daraqutni. Wali anna Abatiya, kuna mtu huyo Abatiya anaitwa kunia yake, shariba damahu sallallahu alaihi wasallam, amekunywa damu ya Mtume pia sallallahu alaihi wasallam huyo. Mithla dhalika wafala mithla dhalika Ibn Zubair, na pia amefanya hivyo Ibn Zubair, Abdullah bin Zubair. Wa huwa ghulamun, naye ni mtoto. Ghulam manake anakwenda kama kubaligh. Hina atahu nabii sallallahu alaihi wasallam dama hijamati liyadfinahu fasharibahu, Mtume sana akampa nenda kaizike damu aliyokwisha kupiga chuku Mtume sana akisha kuumika, imetolewa damu bomba, akamwambia nenda kaitupe. Jamaa kainywa. Faqala lahu nabii sallam, Mtume sana akamwambia man khalata damuhu dami lam tamassahu nar, yule ambaye damu yake imechanganyika na damu yangu haigusi, haitomgusa moto mtu huyo. Huyu kanywa damu ambayo ya chuku. Je, yule ambaye mishipa yake inatoka nasabu yake kwa Mtume sallam, mimbabi aula. Tupo eh? Huyu kanywa tu ile damu ya. Je, huyu mishipa yake ndo kazaliwa katika silsila ya nasabu ya Mtume sallam, huyu ni mimbabi aula kuliko ambaye alikuwa kainywa damu yake. Tupo. Wakadhaa fadhalatu baqiyati al-anbiya, vile vile sio basi hizi haja za Mtume sallam peke yake, na manabii wote pia hukumu yake ni tahara, kama qalahu Zarkashi, kama alivyosema Az-Zarkashi, wanazahu fi dhalika Al-Jawjari. Al-Jawjari anasema hapana, mitume mingine hawamo, hii kwa Mtume tu sallam hasa, iwe itakapokuwa. Inawezekana pia kwa mitume, kwa nini isiwezekana? Na hawa ndio akmalu nasi hawa, wakamilifu wa watu. Haya, wa kullu ma'in khara min sabilaini najisun huwa salikun, hii ni yenye kusilihisha, yenye jambo lenye kusilihi bil khariji, kwa kile chenye kutoka, almu'tadi, chenye kuzoelewa cha kidesturi, kalboli, kama choo kidogo, wal ghaiti, na choo kikubwa, hivi maalum vinajulikana maarufu, hivi hivi ni najisi ndio kidesturi. Wa binadiri, na kile chenye kutoka kwa nadira, kadami, kama damu, wal qahi, na usaha, pia hukumu yake ni najisi. Mtu anaweza kutoka damu katika njia mbele, ugonjwa kama unaitwa kisonono, wengine wanasema kichocho, anaweza kutoka na usaha, ugonjwa ule wanasema nini, gonoria, katika magonjwa ya zinaa, naudhu billahi min zalika, au kaswende na kwenda ile zakari yake ni nyambuka nyambuka, ugonjwa zinao, au katika njia nyuma bawasil, toka na damu, najisi ikitoka, hukumu yake vitu vya nadira hivyo, kwa sababu kitu cha desturi kutoka njia ya nyuma ni haja kubwa, njia mbele ni haja ndogo. Tupo. Sasa vikitoka vitu vya nadira kama hivyo, pia hukumu yake ni najisi. Tupo. Illa almania, isipokuwa manii. Manii anatoka katika njia mbele, hukumu yake si najisi. Min adamia, mwanadamu, au hayawanin, au mnyama mwingine, lakini ghaira kalbin wa khinziri, asiokuwa mbwa na nguruwe. Manii ya wanyama wengine yako tahara, asiokuwa mbwa na nguruwe. Wama tawallada minhuma, na chenye kuzalikana na wawili hao, mbwa na nguruwe. Mbwa akamwingilia nguruwe, akamwingilia nguruwe, nguruwe akamwingilia mbwa. Manii yao atakayetoka huyu mnyama atakayozaliwa kutokana na hao wawili, hukumu yake manii yake ni najisi. Au min ahadihima ma hayawani tahiri, au mbwa kaingiliana na mnyama mwingine, sawa yeye kapanda au kapandwa, au nguruwe kaingiliana na mnyama mwingine, sawa yeye kapanda au kapandwa, kisha kikatoka kinyama kingine kutokana na hao wawili, hukumu yake na kile pia ni najisi. Tupo.
Naam, manii ya mwanadamu sio najisi eh? Wa kharaja bimai, imetoka kile kitu cha maji maji, adudu, mdudu akitoka. Wa kullu mutasallibin, na kila kilichokuwa kigumu. La tuhiluhu almaidatu falaysa binajisin. Maida hii stomach, tumbo lilosagia chakula eh? Hakigauzi kitu kile kikiingia tumboni, kile kitu kikiingia tumboni kitatoka vile vile. Kitu kile najisi si najisi, lakini kitakuwa mutanajisi, kimenajisika kwa sababu kimetokea katika njia ya haja, ima nyuma au mbele, kinakuwa ni mutanajisi, sio najisi. Tuko jamani? Anasema wa kharaja bima'in, na imetoka kwa kile kitu cha maji maji, adudu, akitoka mdudu, akitoka uchango nyuma umetoka ule, au mtu katoka minyoo natembea ile, sio najisi ile, si najisi ile. Ukimwona katapakaa na athari kama mtu katoka na damu au katoka na choo kapakika nacho pale, itakuwa kanajisika, sio najisi yeye mwenyewe amenajisika, sawa. Na au akisema kullu mutasallim, na kila kitu kwa kigumu, la tuhiluhu almaidatu, maida hii tumbo hili haligauzi yale matumbo yale ya chakula, kusagia chakula hayagauzi kitu kile, kile kitu kitoka. Mfano umelila harage bichi, ulipokwenda haja mara umeona harage imetoka vile vile. Au mtu anakula mapera, mfano mwingine anasema zile kuku za mapera zinatoka vile vile, zile mutanajisi, akiziosha ziko tahara, akienda kuzipanda pahala mpera ukiota mpera uko tahara. Tuko haya, falaysa binajis bali mutanajisun, bali itakuwa ni najisi hukumu yake eh? Tuko jamani, ya tuhuru inataharika bil ghusl, kwa kuosha. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nusakha nyingine, wa kullu ma yakhruju bil lafdhi al mudhari, huku imesema kullu ma kharaja, au sio? Nusakha nyingine imekuja kwa lafdhi tamko la mudhari, yani fi'il ya kitendo cha sasa hivi, yani wa kullu ma yakhruju, na kila ambacho kinatoka bilafdhi mudhari, kwa tamko la mudhari, kitendo cha sasa hivi eh? Na kule imetoka kwa kitendo kilichopita. Kullu ma'in kharaja imetumika fi'il madhi eh? Haya, wa kullu ma yakhruju bilafdhi mudhari, kwa tamko la mudhari. Wa isqati ma'in, na ma'in haikutajwa. Vitabu vingine imeandikwa kullu ma kharaja wa kullu ma yakhruju min sabilaini, haikuandikwa wa kullu ma'in yakhruju kama hapa ilivyoandikwa kullu ma'in kharaja min sabilaini. Nuskha nyingine imeandikwa kullu ma yakhruju min sabilaini, sawa eh? Haya, wa iskati mai, na kuangushwa ile mai, hamna ile mai katika hiyo nuskha nyingine. Wa ghaslu jamil amwali wal arwas walau kana makulu lilahmi wajibun. Haya, tutakuja kuondokea hiyo darasa nyingine inshallah taala eh? Wa ghaslu jamil abwali wal arwathi, tutakuja kuondokea hiyo hapo pale hapo inshallah taala darasa ijayo eh? Naam, wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.